Nimekuja kuwapongeza Wanakaterera na Wanaruziba kwa ujumla. Mheshimiwa Diwani, mimi nakushukuru sana na timu yako, lakini na wananchi wote kwa ujumla kwa utulivu ambao mmeuonyesha katika kipindi hichi ambacho tulikuwa tunapitia mambo makubwa. Nawashukuru sana wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na wananchi wote. Akina mama nawapongeza sana. Mmeonyesha utulivu. Kunapokuwa na mambo makubwa, watu huwa wanachanganyikiwa, watu huwa wanavurugana, watu huwa wanasema kila mtu la kwake. Usipokuwa mtulivu, unaweza hata ukakimbia kijiji, unaweza hata ukakimbia kwenye wilaya yako, kwa sababu wote kwa pamoja tulikuwa tunaonekana watu wa ajabu. Lakini Katerera hamkuniangusha, mmekuwa watulivu kipindi chote. Ruziba imetulia, Katerera imetulia, vitongoji vyote mmetulia, utulivu umeenda mpaka ngazi ya familia. Nawapongezeni sana. Sasa katika utulivu huo, ndugu zangu Wanakaterera, mjue hata wabaya huwa wanapitia humo humo kwenye matatizo. Baadhi walivyoona magonjwa, anajua kabisa kwamba ni magonjwa, lakini unaweza ukakuta mtu anatoka kule anasema hivi, unajua ile familia walikufa kwa sababu labda waliiba embe langu au waliiba ndizi, akijua sio kweli, lakini anaanza kusambaza uvumi wa taarifa. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi yanaingia pale katikati. Ili mtu asiibiwe ndizi zake, anaanza kupitia kwenye ugonjwa ambao umekuja wenyewe, anaanza kupitia humo na kuanza kujifanya yeye ni mwamba au yeye apate wateja sana kwa maslahi yake binafsi. Mnanielewa vizuri Wanakaterera? Hii ndio ukweli nimekuja kuambia kwamba tuwe makini sana. Mambo haya yanapotokea, kuna watu wanatafuta faida zao binafsi. Kama ni mganga wa tiba asili, basi atataka yeye aonekane ni mganga kweli kwa kuwadanganya wananchi kwamba mimi ndo nimefanya hicho, kwamba mimi ndo nimesababisha hichi na kile. Lakini ndugu zangu, hayo maneno yote ni ya uongo. Ndio maana nimekuja na wataalamu wa afya. Mnamuona mganga mkuu wa mkoa, tangu mambo haya yaanze ameshahamia Biharamulo. Mnawaona wataalamu kutoka Wizara ya Afya, tangu ugonjwa huu umeingia kwetu hapa, wametoka kwenye miji yao wamehamia Biharamulo. Tangu mambo haya yameanza, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa wasaidizi wake ofisini kwake, wamehamia Biharamulo. Wizara ya Afya imeleta watu, TAMISEMI imeleta watu. Ndio nikawa nawaambia watu, mwenye macho haambiwi tazama, mwenye macho anaambiwa angalia hapa. Si unaona tu kwa mambo matukio. Mwenye masikio haambiwi sikia. Wanakaterera, mnanielewa vizuri? Watu wote hawa wasingehamia Biharamulo kama hali ingekuwa ni kwamba mtu kachuma embe. Kwa hiyo tuache kujinufaisha kwa faida binafsi tukijua mambo hayo sio kweli.